So guys, finally, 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 wale wanakumbuka ile story ya Bahati na yule alleged mother wake imeamka tena, and this is after Bahati, yani ni kama alikuwa tu amechukua break. So wenye mnaweza kumbuka vizuri, this was the video ya mama akijiongelea, akiongea.
Halo.
Habari mama, unaendelea aje?
Poa.
Unajua unaongea na nani?
Hebu naongea na yeye.
Eh?
Ndio hata labda asiseme.
Haujui? Hebu ongea na sauti sikusikii.
Wai Bahati.
Eh?
Hello?
Hello, sikusikii.
Bahati.
Eh, unaongea na Bahati.
Oh, mtoto wangu pole. Ui, pole. Pole aki pole. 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 Hello?
Sasa nauliza, nimesikia umekuwa ukinitafuta.
Hata saa hii niko nyumbani.
Eh?
Niko nakutafuta. Hata saa hii niko Irek, saa hii na Cynthia tunang'ang'ana vya ataingia shule. Sasa
Ati uko wapi?
Niko Irek.
Irene wapi?
Irek Kakamega na Cynthia anataka ingie shule na sina pesa, niko huku nang'ang'ana.
Nani anaingia shule?
Cynthia.
Cynthia ni nani?
Kila siku ni msichana wangu.
Eh. Wewe unaishi Kakamega ama unaishi Nairobi?
Niko Nairobi leo, nimetoka jana Nairobi, nimekuja kuleta Cynthia shule akaonyesha Irek.
Eh.
Na nilichelewa, sina pesa, ndio niko ya time Irek.
Wewe unarudi lini Nairobi? Unaishi Nairobi ama unaishi Kakamega?
Nairobi niko tu.
So after huyu mama amejitokeza and akasema that ana apologize kwa Bahati kwa kumfanyia vile alimfanyia, though haikuwa kupenda kwake. Kila mtu alichukulia hiyo kitu very very serious, na tukaona Bahati pia amereactia and yeye akasema that hiyo kitu ni very sensitive na hawezi kimbililia hivyo. So from there tukaacha wametafutana wakapeana number and all that. Then kukakaa kidogo tukaona watu tena wameanza kujitokeza, sijui dada, sijui kuzo, sijui nani. Sasa watu hapo ndo wakaboeka kabisa, like wakaanza kusema hii inakaa kiki, Bahati pia anafanya kiki and all that. But later on hao watu wote walijitoa mpaka ule mama tena akakuja kubaki tu peke yake, akaendelea kupiga ma interviews here and there, akisemanga vile amekuwa akitafuta Bahati for long, akimwona hata kwa TV anasikia roho yake tu, yani kuna vile tu ana feel akimwona hata kama ni kwa picha, like roho yake tu inashtuka. And hiyo kitu ikakuja ikatulia, kukapoa kabisa na kukanyamaza. So finally this week Bahati tena amejitokeza, na hii kujitokeza yake hakujitokeza juu alikuwa anataka kujitokeza, ni ile pressure huyu mama anampea. Like amesema yeye hata yeye alikuwa anadhani hii ni kiki, labda huyu mama alikuwa amelipwa na mtu mahali, ni nini vitu za aina hiyo. So hii kutulia alikuwa ametulia, alikuwa amechukua hiyo break ndo kama ni kitu ni clout itaisha na huyu mama atarudi tena kumcall, but we mama ameisha akimsumbua, mama ameisha akimpigia simu, but the lady juzi juzi tu alikuwa kwa interview fulani and akasema zile namba alipatiwa za Bahati akipiga aziingii, zikiingia achukue ile simu. So I feel like the pressure was too much kwa Bahati kuhandle. That's why tena amerudi tena na amejitokeza, na ni kama pia ameona hii kitu inakaa serious, kuzuu mama hajaichoka na zile maneno walisema siku ya kwanza ndo hadi wale wanazisemanga that ana apologize na ana feel that Bahati ni mtoto wake. And Bahati akamcall wakaongea. Kwa ile bahati mbaya the lady akasema saa hiyo hayuko Nairobi because Bahati alikuwa anataka wa meet, and akasema for hiyo time alikuwa Kakamega, alikuwa amepeleka mtoi shule and all that, but atarudi. Then Bahati akampatia siku akamwambia wa meet on Friday. Friday yenyewe ni leo. Leo nikishuti video ni Friday. So hii ndio ile siku walikuwa wamepanga wa meet.
So we are waiting feedback ya Bahati, na maybe Bahati mwenyewe amejipanga. Maybe this guy ameamua hii leo ni leo, leo ni ile siku kila kitu ataeka wazi. Maybe amepanga wakipata na huyu madhi waende DNA direct, cause pia tumeona watu wengi wanajitokeza huku nje wanasema fulani ni mtoto wangu, wakienda wakiconfirm DNA yenyewe wanapata kweli huyu ni mzazi wake. So Bahati kuna kitu moja inamchanganya na pia ndio inachanganyanga watu wengi, but ukikaa chini na ufanye calculation, uchambue kila kitu, utaona ni possible inaweza kuwa vile ilikuwa. So kitu inachanganya Bahati sana, like ni vile he is a Kamba, majina zote za Mkamba, mamake alikuwa Mkamba. Aya, hapa kuna mtu amejitokeza ana claim that she is the biological mother. Ukijaribu kuangalia the mother ni Mluya, Bahati ni Mkamba. So hii ni ile kitu inachanganya Bahati kabisa, inamaliza, ako like ako confused, how comes? Na huyu mama alisema after sijui ni familia ya kina Bahati ilimkataa ama kuliendaje, akachukua ule mtoto akampeleka children's home. Kukaa kule ni kama huyu mama mwenye alikuwa anamuita mamake alikuja akamuadopt. After kumuadopt, my lord, after kumuadopt, that's when alikaa and then Bahati akiwa 7 years the lady akapass. Na yeye tena akarudishwa huko kwa children's home. Naona? So inawezekana tu vile huyu mama anashindanga akisema aliona shida zimekuwa mingi, akaona hata maliza mtoto wake, better apeane tu mtu mwenye atakuja amchukue amchukue. So hapa Bahati na yeye ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa, ako like how comes, but DNA ndo msema kweli. Wakikaa chini wafanye hiyo DNA, kila kitu itakuwa sawa. And by the way, nafurahia vile Bahati bado ako respectful, hataki kuongea maneno zinaweza atule mama, cause hata akiwa bado ako confused vile anasema mama ni mama bado. It's like hata yeye kibaridi kishaanza kumuingia. Imagine apata kuna siblings wengine, kuna sisters, mliona kwa zile interviews mama alikuwa anapiga, aliwa introduce and all that. Two sisters, one brother, na pia kuna wengine cause the mama alisema wengine ni wakubwa. So Bahati ako na brothers and sisters kama DNA ita turn out kukuwa positive. So let's wait and let's pray cause hii si kitu tu hivi hivi by the way. Na najua hata akipata hivyo atakuwa confused and at the same time atafurahia cause amepata familia, amaisha akijua that ni yeye peke yake, amaisha akijua that mama alipass, and itakuwa furaha kwake at least kupata watu wanaweza waita family. So tunangoja, leo ni leo, leo ni ile siku. Cause ni lazima hata kama hata tupatia ile feedback leo, unajua anaweza enda amejipanga wafanye DNA leo na DNA itokangi the same same day. So ata take time before akuje atupatie ile feedback. So ninaomba tu tukua wa cool, na kama bado unajua hujai subscribe, subscribe cause sitaki upitwe na hizi ma updates. Guys, I'll be updating you on everything about your story ya Bahati. So you stay tuned and najua mtapenda, na tuendelee kuombea this family because it's not an easy thing by the way, kitu rahisi, huh? Kuwa na familia tena watu wanatoka wakijiita familia, but nowadays ina happen. Unapata mtu amepatana na familia yake akiwa hata 30s, 40s, Na anarudi home. Yeah, so stay tuned and like this video and share your thoughts pale kwa comment section, what you think about the video. And yeah,